Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote.
Mungu mwema, tunazidi kukushukuru kwa wema wako, kwa ukuu wako, kwa siku hii ambayo ni njema. Tunazidi kuomba huruma na msamaha kwa dhambi zetu na makosa yetu, tukililia damu yako takatifu Yesu ikatuosha ikatakasa, na Roho wako Mtakatifu akatuongezea akatuongoza katika fundisho la leo kwenye maisha yetu tukawa Kristo kweli kwa maneno na kwa matendo, ili hapa duniani tubariki, tufanikishe, na mwisho safari hii tuwe nayo milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kuendeleza mahali Mwalimu Kiri aliachia jana. Alizungumzia kuhusu msalaba kuu na akasema msalaba unamaanisha nini kwetu. Akasema ni ishara ya ushindi, ishara ya upendo, ishara ya unyenyekevu na mambo kadhaa. Na akasema pia, akazungumzia yale maneno saba ambayo Kristo alisema pale msalabani, na mojawapo ya hao maneno saba ni lile neno ambalo Kristo alisema "It is finished", yamekwisha. Nataka nianze pale, na somo la leo kichwa chake kinasema finishing well au kumaliza vizuri, kumaliza vizuri au finishing well. Kwa wale ambao pengine mimi ni mgeni kwenu, ni Steve Mbugua Thoithi wa hapa hapa Cathedral. Finishing well au kumaliza vizuri. Wakati Yesu anasema "It is finished", alimaanisha amemaliza vizuri. Ibilisi alifikiri ya kwamba amekamilisha kazi yake. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu, na yeye alifikiri pale msalabani ya kwamba ameshinda, na Kristo kule anatamka ya kwamba yamekwisha, ni kwamba amekwisha kuharibu ile kazi ya shetani. Kwa kufa kwake msalabani ameshinda dhambi, kwa kufufuka kwake ameshinda mauti. Kwa pale msalabani alikamilisha yote, akashinda dhambi na mauti, akaturudishia uzima wa milele ambao tulipoteza wakati wa Adamu na Hawa. Tumsifu Yesu Kristo. So ndio maana ni ishara ya ushindi wetu, na ndio maana anatamka anasema yamekwisha, amemaliza kazi yake vizuri. Mwanadamu kwa kawaida, ukianza mradi wowote ule, project yoyote ile, unatamani umalize vizuri. Hakuna mtu huwa anaanza project akitamani asimalize vizuri. Mtu akienda shuleni kusoma anatamani asome amalize vizuri primary school, secondary school mpaka apate degree. Ndio matamanio ya kila mwanafunzi, amalize vizuri. Mtu anayeingia kwenye ndoa, si kama kuna mtu anaingia kwenye ndoa akitamani asimalize iishe katikati. Hakuna. Kila mmoja anatamani ndoa amalize vizuri. Sijui ukianza kujenga nyumba alafu ulemewe katikati unajisikiaje? Hautasikia vizuri, unataka umalize vizuri. Ni nia ya kila mwanadamu kumaliza kazi yoyote ile au mradi wowote vizuri, na ndio Kristo alimaliza vita vizuri kwa njia hii ya msalaba, njia ya ushindi. Ndio maana anasema yamekwisha. Ile deni ambayo tulikuwa naye shetani alikuwa anatazamia, amemaliza. Gharama yako yote amelipia, amekukomboa kwa damu yake takatifu, damu ya nguvu na uweza. Tumefundishwa umuhimu wa jina la Yesu na damu ya Yesu jana kwenye fundisho na ndugu Mukiri anasema yamekwisha. Ndio vile vile mimi na wewe tukianza mradi wowote, iwe ni mradi wa kujenga nyumba, unataka umalize vizuri, kununua gari umalize vizuri, ndoa umalize vizuri, masomo umalize, mradi wowote ule. Lakini habari njema ndio hii, miradi hiyo yote ambayo nimetaja yote, nataka ujue kwamba ni ya muda tu. It's just for a time. Mradi wa nyumba, mradi wa degree, mradi wa gari, hiyo miradi yote ni ya muda tu. Kuna mradi mmoja peke yake kwa maisha yako na maisha yangu ambaye ni wa milele, na mradi huo unaitwa maisha yako. Your life is an eternal project. Maisha yangu ni ya milele, maisha yako ni ya milele. Miradi mingine yote ni ya muda. Sasa kama miradi ya muda tunataka tumalize vizuri, je, mradi huu ambaye ni wa milele ungependa umalize vizuri kiasi gani?
Hii miradi ingine ya kawaida huwa tunapangia kabisa, lakini mradi ambao ni muhimu kabisa mara nyingi hatupangii. Utamalizaje mradi huu wa maisha yako? How will you finish your life? Will you finish well or are you going to finish painfully? Utamaliza vizuri au utamaliza kwa uchungu kama tajiri mpumbavu? Tajiri mpumbavu kwa maisha ya kawaida aliishi vizuri, watu walimtamani, alikuwa na hela nyingi, alikuwa na party after party kila siku, lakini mwisho wake ameishia kwenye kilio. Mpaka leo yuaomba tone ya maji, amemaliza kwa machungu. Hakuna mtu anakumbuka vile alivyoanza, hakuna mtu anatamani kukumbuka ile raha yake, kwa sababu anamaliza kwenye uchungu, hawezi kuwa anaangalia raha tena kama ni raha tena. Sasa mimi na wewe tunaomba leo tujirudie, tujifikirie, tutamalizaje mradi ambao ni mradi wa pekee wa milele, ambaye ni maisha yako na maisha yangu. How do you plan to finish your life? Unapangaje kumaliza maisha yako ambaye ndio mradi wa pekee wa milele? Ndio swali kubwa nataka tujiulize leo. Yesu anasema amekwisha, na kweli amekamilisha kazi ya kutukomboa ili tumalize mradi huu kwa uzima wa milele. Ameshakamilisha, lakini choice ya kwenda kwenye uzima wa milele au kilio cha milele ni ya kwako na ni ya kwangu. Ndio maana mhubiri anatuambia, Mhubiri 7:1 anasema siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. The day you die is more important than the day of your birth. Kwa nini Mungu anasema siku ya kufa ni muhimu? Kwa maana hiyo ndio siku ya kumalizia kazi ya dunia hii, inakuingiza kwenye milele. Haijalishi uliishije huku nyuma, inajalisha unamalizaje. Ilhali hiyo siku hauijui, ile saa hauijui. Anasema atakuja kama mwizi. Kuna wengine hiyo siku imefika jana, kuna wengine imefika leo, kuna wengine itafika usiku, kuna wengine itafika kesho. Mimi na wewe hatujui itafika lini. Kwa hivyo inamaanisha nafaa kuwa nimejiandaa kila wakati ili hiyo siku ikifika nimalize vizuri. Ndio maana Ukristo sio fashion ya kuvaliwa kanisani, kuvuliwa kule nje, kuvaliwa kanisani, kuvuliwa kazini, kuvaliwa kanisani, kuvuliwa kwenye barabara na kuwa watu wa pombe na mambo mengine. Ukristo ni maisha, ndio kifo kikija kule njiani uko tayari kumaliza ile siku vizuri. Sijui napangaje kumaliza siku. Mungu anasema hiyo siku ndio muhimu kuliko siku zingine zote, kuliko siku ya kuzaliwa ya birthday, kuliko siku ya graduation, kuliko mradi wa nyumba, kuliko mradi wa gari, kwa maana haya mengine yote ni ya muda na yatabaki, lakini hiyo siku ikifika ina determine unaenda wapi milele na milele na milele na milele, hakuna mwisho. Tajiri mpumbavu aliishi vizuri hapa akamaliza vibaya, ilhali mimi na wewe tunajua hakuna anayetaka kuanza mradi amalize vibaya. Tunatamani tumalize vizuri, hata ni heri nikule magumu kwenye katikati huku, lakini nimalize vizuri. Ndio maana Mungu anasema kupitia nabii Ezekieli ya kwamba mtu muovu akibadili uovu wake arudi kwa Mwenyezi Mungu, aishi maisha mazuri, hakika ataishi. Kwa ajili ameacha uovu, ameanza maisha mazuri, anamaliza vizuri. Lakini mtu mzuri, mtu mwadilifu, mtu mtakatifu atakayewacha utakatifu wake wa miaka 50 aanze uovu kwa siku 2, afe, tayari roho yake imekufa, anaenda motoni. Ingawaje alikuwa mzuri miaka 50, ule uzuri wote utahesabiwa, inategemea utamalizaje. Hebu uliza jirani yako, unataka kumalizaje maisha yako? How do you want to finish your life? Ndio swali kubwa la siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Wagalatia 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, utaona Paulo anaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, na leo anaambia watu wa Karthago, enyi watu wa Karthago, ni nani aliyewaroga? Na sababu ya kuuliza nani aliyewaroga amepeana kwenye mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema mlianza vizuri kwa roho, sasa nataka kumaliza kwa mwili. You Naenda kufanya tano, lakini kumaliza kwangu kutakuwa, je, itakuwa tu ni drama ama ninabadilika? Je, nitamaliza vizuri au kwa uchungu? Au nitaulizwa yale maneno kama Paulo anaulizwa Galatia, nani aliyeniroga? Nani aliyeniroga mimi Steve? Nitapatana yale maneno ya Yesu akisema, sikujui, ulikuwa mwanakarama lakini sikujui, ulikuwa mwanakwaya sikujui, ulikuwa mwana CFA CWA lakini sikujui, kwa sababu maisha yako hayakuwa mazuri, hayakunipendeza. Tumsifu Yesu Kristo. So ni swali msingi la kujiuliza siku ya leo, nitamalizaje maisha yangu? Utamalizaje maisha yako? Ili tuwe Wakristo kweli wanaoelekea mbinguni. Huwa nasema kama Ukristo wangu unaishi na siendi mbinguni, basi hakuna mtu mpumbavu kama mimi, because nothing else will make sense kama tutaenda kwenye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 20 hadi 22. Petro wa pili sura ile ya 20, sura ya pili samahani, mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema hivi: watu waliokwisha ponyoka katika upotovu wa ulimwengu kwa kupata kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kisha wakakubali kunaswa na kutawaliwa tena na upotovu huo, hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko awali. Watu waliokwisha kuponyoka kwa mtego wa shetani, kwa minyororo ya shetani, kwa kifo cha milele kwa ajili ya dhambi, wamemjua Kristo, wamerudi upande wa Mungu, ili hali wanarudi tena kwa Ibilisi. Anasema hali yao itakuwa mbaya zaidi, watamaliza pabaya kuliko pale mbeleni. Naamini mimi na wewe tunaozungumzia ambao tumeponyoka. Siku moja Yesu alipomponya jamaa mmoja, ukienda kwenye Injili ya Yohane 5 kusoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, alimponya yule jamaa alikuwa ameugua miaka 38. Jamaa ameteseka, amepooza, kiwete pale, anasubiri nani atamtupa kwenye bwawa la maji, lakini hakuna mtu akumweka kwenye bwawa la maji. Asa Yesu baadaye ukisoma mstari wa 14 anampata yule mtu hekaluni, alimweleza maneno haya. Ukisoma kwenye Biblia Injili ya Yohane 5 mstari wa 14 anasema, basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyemponya hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Sasa umepona, usije ukatenda dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Ni onyo tena, si kutoka kwa nabii, kutoka kwa Mungu mwenyewe. Anakuambia wewe Steve, wewe Mary, wewe Joseph, wewe Angela, umeponyoka kwa mitego ya shetani, usije ukarudi huko tena, utapatwa na hali mbaya zaidi. Pengine ulikuwa na malaria, anasema utapatwa na korona. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuombi tupatwe na korona, lakini inawezekana magonjwa sugu yanayokuja ni kwa sababu tumekosa kusikia sauti ya Mungu, tumerudi kwenye dhambi, ndio mambo mabaya zaidi yanazidi kuja. Kamdudu kadogo kanaangamiza dunia nzima, dunia nzima inalemewa kukamaliza. Inawezekana ni kwa ajili tumezidi kutoa kiburi na kukosa kumsikiliza Mungu, kurudi kwa dhambi, ndio mambo mabaya zaidi yanatupata. Sasa nikirudi kwa Petro, anasema vile vile, hiyo ambayo tumesoma mstari wa 20, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 20 amesema watu waliokwisha ponyoka kwa mitego ya Ibilisi wakamjua Mungu aliye hai, wakamjua Kristo ambaye ameteswa sana kwa ajili yao, na wakarudi kwa matope ya dhambi, hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya awali. Anasema hivi mstari wa 21, mstari wa 21 anasema ingelikuwa afadhali kwao kama wasingelijua kamwe njia hiyo ya uadilifu kuliko kuijua na kisha kuiacha na kupoteza amri takatifu waliyopokea. Anasema ingekuwa heri haungejua Ukristo, ingekuwa heri haungekuja leo kusikia mafundisho haya. Sasa ambia jirani yako, leo umefanya makosa matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema ingekuwa heri haungejua ukweli huu, lakini anasema wewe uliyokwisha jua na ukaponyoka kwa shetani, ukaja Aliye hai, alafu tena ukarudi upande ule wa pili, anasema hali yako itakuwa mbaya zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi mstari wa 22, ipo methali isemayo mbwa huyarudia matapishi yake mwenyewe, na nyingine isemayo nguruwe aliyekwisha kuoshwa hugagaa tena katika matope. Nguruwe aliyekwisha oshwa hugagaa tena katika matope. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe piga mahesabu, unajua tabia za nguruwe. Yaani nguruwe hata umwoshe kuwe msafi kiasi gani, ukimwachilia hivi mara moja anarudi wapi? Kwenye matope, anagaagaa, anagaagaa kwenye matope. Sasa Mungu anasema wewe na mimi kama Wakristo, watu waliokwisha mjua Kristo wakaamua kurudi tena kwa maisha ya dhambi, hali yao inakuwa kama nguruwe aliyeoshwa, anarudi kwenye matope, anagaagaa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia jirani yako sio kanguruwe. Ambia ule asiye kanguruwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio Kristo anavyotuambia siku hii ya leo, au mbwa ambaye amekula chakula akazidiwa, akatapika, akapiga raundi kule Digo Road, akaenda Mwembe, akasikia njaa kule Mwembe hakuna chakula, akakumbuka pale karibu na geti ya Cathedral nitapika. Akarudi mbio kwenye matapishi yake, akaanza kuyalamba. Mungu anakuambia huyo ni wewe na mimi. Wakati tumetapika madhambi, tumetapika mapepo, tumetapika majini, tumetapika uchafu, tumetapika kurogwa, tukaachana na hayo, tukabatizwa, tukamjua Yesu, tukarudi baadaye kwenye dhambi, ni kama kurudi kwenye hayo matapiko na kuyaramba tena. Huyu atakuwa ni mtu ana akili nzuri kweli? Ndio Kristo anajaribu kuniambia Steve, hapo huwa hauna akili unaporudi kwenye dhambi. Ndio anakuambia wewe leo, hapo huwa hauna akili, umekuwa kama wale wa Galatia. Paulo anauliza ni nani aliyewaroga? Tumsifu Yesu Kristo. How do you want to finish your life? Unataka kumaliza maisha yako kivipi? Unataka kuyamalizia wapi? Kwenye raha ya milele au kwenye mateso ya milele? Ndio swali kubwa ambalo tuko nalo leo. Tuko mbioni. Paulo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Ndio wimbo ambao tunapenda kuimba kila wakati. Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili 4:7-8. Timotheo wa pili 4:7-8 anasema nimefanya bidii katika mashindano. Ukristo ni mashindano. Wakati wote mtu amebatizwa amekuwa Mkristo, ametangaza vita. Tuko kwenye vita, tunashindana. Najua tunashindana na nguvu za adui mwovu Shetani, watawala, ndio tunashindana nao. Kristo ameshashindania, tukibaki ndani yake daima sisi ni washindi, lakini tukiamua kudanganywa na yule mwovu turudi kwake, tunakuwa washindwa pamoja na yeye, kwa maana yeye mwisho wake ni motoni wa milele, na malaika wake ambao wote wako upande wake wanakuwa ni malaika wake. Sasa Paulo anasema amepigana vita, anasema nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza, imani nimeilinda, na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha, kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Taji lipo kwa atakaoshinda mbio. The finish line is there. Ama sema finish line iko wapi? Haijalishi ulianzia wapi, haijalishi umefika pale mlangoni, haijalishi umefika katikati, kama hautafika kwenye finish line hapa, taji umepoteza. It doesn't matter how you started. Haijalishi umeimba kwenye kwaya miaka ngapi, umekuwa mwanakarama miaka ngapi, umevaa uniform ya CMA mara ngapi, ya CWA mara, haijalishi. Kinachojalisha hiyo siku yako ikifika, Sana, unaweza kuwa ulianguka. So ni mambo ya kujirudia, mambo ya kujiandaa, mambo ya kutumia sakramenti za kanisa vizuri, mambo ya kwenda kwenye kitubio ukuwa umemaanisha kuacha dhambi, lakini si kwenda pale drama kuungama ukuwa unaipangia kesho ili upokee leo, bali ni kuamua kubadilisha maisha. It's a choice ambaye mimi na wewe tuko naye leo kama vile jana na siku zote, ili tumalize vizuri. Hakuna ajuaye siku wala saa, hakuna anayejua, ni Mungu tu. Atakuja kama mwizi. Je, nitakuwa tayari? Je, utakuwa tayari? Itakuwa kama siku za Noa, anajenga safina, watu wanasema mzee amekuwa chizi, kwa maana alikuwa na wakati wa kiangazi, hakukuwa na mvua. Yule mzee anajenga safina, watu wanamchekelea, watu wanaenda kunywa, yeye anajenga jenga mbao pale, watu wanaenda kula, watu wanaenda uzinifu na mambo mengine, yeye anajenga safina pale. Sema wewe mzee umepoteza akili. Usingoje uone dalili za kufa ndio uanze kujiandaa. Ndio jiandae saa hiyo wakati ya kunyesha, kwa maana mvua itakuja wakati wowote. Safina wakati Noa aliambiwa ingia ndani na familia yako na wanyama wawili, funga. Wale wengine wote walijaribu kubisha, hamna chochote. Siku moja nilitoa ndoto, nimeshia kwenye kitabu changu cha kwanza Solace and Sorrow. Niliona kwenye ndoto safina kubwa, nikaona Noa na familia yake wakiwa ndani kwenye ndoto eh. Nikaona wanyama wawili wawili, alafu kulikuwa na jibwa moja kubwa limekaa linachungulia, yaani jibwa liko ndani linachungulia wanadamu wanaangamia na maji. Wewe piga mahesabu, jibwa liko ndani, wewe uko nje. Tumsifu Yesu Kristo. Unataka kumalizia maisha yako wapi? Unataka kumaliza maisha yako namna gani? Ndio jambo la kujiuliza jioni njema hii. How do I want to finish my life? How do you want to finish your life? Painfully ama kwenye uwepo wa Mungu kujienjoy naye milele yote? Ni swali la kujiuliza na kujijibu na kuamua kubadilika. Sira 15 mstari wa 14 hadi 17 tumeitumia sana kwenye mafundisho. Yoshua bin Sira 15 mstari wa 14 hadi 17 tumeitumia sana kwenye mafundisho. Bwana anasema alipokuumba wewe na mimi, alitupa uwezo wa kuamua mambo yetu sisi wenyewe. Ndani ya kila mmoja wetu hapa Mungu ameweka uwezo wa kuamua, na anasema ukitaka unaweza kutii amri. Ukitaka unaweza chagua kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo muhimu zaidi, siku ya kufa ambayo ndio finishing day. Finishing line is your death. Hapo ndio finishing line. Hata kwenye njia ya msalaba kuna kituo kimoja anasema, yani vita vyetu vitaisha siku gani? Ya kufa. That is the finishing line. Hatujamaliza vita mpaka tufike. Ndio maana wokovu hujakamilika mpaka atakayebaki ndani ya Yesu mpaka hatua ya mwisho, au ndio atapata the final salvation kuingia mbinguni. Kabla hiyo unaweza kuwa wa kwanza na ukarudi kuwa wa mwisho. Hatuwezi afford kulegea, hatuwezi afford kufanya sababu watu wengine wanafanya. You are not everybody. You are a child of God. He died for you. Anateseka njia hii yote ili mimi nipatikane. Yale maneno saba msalabani yawe na nguvu kwangu, damu yake iwe na nguvu kwangu, jina lake liwe na nguvu kwangu. Ndio maana aliteseka ili nimalize vizuri. Tulipoteza uzima wa milele kwa Adamu na Hawa, tumerejeshewa kwa damu ya Yesu. Yeye ametolewa sadaka kwenye altari ya msalaba ili mimi na wewe tupatikane. Ndugu yangu, dada yangu, tusipoteze neema hii bure. Let's not waste the grace of God. Mateso haya yote yapotelee bure. Kabla sema acha nijienjoy kidogo, ukipatikana siku ya kufa kwenye kujienjoy, upoteze milele na milele na milele kwa ajili ya kujienjoy dakika 15. It doesn't make much sense if you really think about it. Hebu funga macho yako, tafakari, just think about it. Miradi mingine yote, bidii ambayo unaweka kwenye miradi, uko na strategy ya kukamilisha hiyo miradi. Funga macho ndani. Uko na strategy ya kujenga nyumba yako ya ghorofa kadhaa. Uko na strategy ya mradi wako wa gari. Uko na strategy kwa ajili ya ndoa yako. Uko na strategy kwa ajili ya watoto wako watasomaje mpaka wapate degree. Uko na strategy ile shamba unataka kununua. You have a strategy for every other project.
Do you have a strategy for your life? The only eternal project. Uko na mbinu kwa ajili ya mradi ambao ndio wa pekee wa milele ambaye ni maisha yako. Uko na mbinu, strategy ya kuweza kupiga hatua baada ya hatua ili umalize vizuri, ufike kwenye kamba vizuri, useme kama Paulo, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda, na ngojea taji. Kama unajua hujajiandaa kwa ajili ya siku ya kufa, siku ya kumaliza, anza kuongea na Mungu ndani ya moyo wako, sema naye, lilia damu yake iliyofundishwa jana, lilia jina lake Yesu Kristo, lilia Roho wake Mtakatifu, kwa maana anaweza. Ni Roho wa ushindi. Tunaambiwa si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza kweli zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Jiombee Roho Mtakatifu huyo anayekuwezesha kushinda, anayewezesha yote, anayekufanikisha, ndio Roho wa kweli. Yeye ndiye atafanya ufaulu hapa duniani na umalize vizuri. Ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote amalize kwenye kilio kama tajiri mpumbavu? Ni faida gani? What benefit? Ufaidi miaka 100 ama 70 alafu ulie milele na milele. It doesn't make much sense if you deeply think about it. Mungu wa huruma, tunaomba msamaha kwa mara nyingi tumepotoshwa na raha ya dunia, tumepotoshwa na mambo ya muda, tumeweka bidii kwa miradi ya dunia ambaye ni mizuri, lakini bila wewe ni bure. Tuwezeshe Baba kuweka bidii zaidi kwa mradi wa milele ambao ni maisha yetu. Tuyatunze kupitia Roho wako Mtakatifu. Tuishi maisha ili ya kupendeza, ili Bwana tuzo ambayo unasubiri tuweze kuipokea, tukae nawe